Familia ya Kennedy Onyango mwenye umri wa miaka 12 ambaye anadaiwa kupigwa risasi wakati wa maandamano bado inalilia haki kwa mtoto wao ambaye maisha yake yalikatizwa. Uchunguzi wa mwili wa Onyango ulibaini kuwa alipigwa risasi moja begani mwake. Hii ni kinyume na ripoti ambazo zimekuwa zikisema kwamba Kennedy alipigwa risasi 8. Kutoelewana kuhusu mahali pa kuzika mwili wa Kennedy kumechochea mvutano katika familia. Mwanaume ambaye anadai kuwa babake mzazi ameelezea kuvunjika moyo kwake baada ya kupata habari kuhusu kifo cha mwanawe kutoka kupitia televisheni na magazeti.
Vile nisikia hata amekufa mpaka leo sijamuona, nilikuwa nataka nimuone ili nijue kama amekufa ama bado.
Okinyi anasema mama yake ambaye walikuwa wametalikiana kwa muda mrefu alimchukua na kuanza kuishi naye eneo la Rongai.
Mamake alimwacha tangu 2015 mpaka leo. Nilikaa naye mpaka vile nilianza shule mpaka 2022. Mamake alikuja huko akamchukua akakuja naye huko Nairobi.
Mazishi ya Kennedy Onyango yanatarajiwa kufanyika wikendi hii, lakini kuna kutoelewana ndani ya familia.
Mio ndio babake Kennedy na huyu ndio mamake ako hapa.
Tunamtoa leo saa hii, tutamsafirisha kuamkia kesho Rusinga Kamasengre, Highland Mbita, Homa Bay County.
Sasa naomba serikali anisaidie nione vile naweza kutoa mtoto wangu huku nimpeleke huko Suba juu ako na familia yake.
Huku hayo yakijiri, gavana wa Siaya James Orengo leo alitembelea na kufariji familia hiyo. Orengo pia alitoa wito kwa haki kwa kijana huyo. Rose Wangui, NTV.